Mtazamaji wa DTV, hapa ni nyumbani kwa Bwana Hamisi Haidar ambaye anaishi maeneo ya Kinondoni Manyanya. Ukitazama hapa lilikuwa ni banda lake na ni banda ambalo yeye binafsi anadai kwamba lilivunjwa na kigogo mmoja ambaye atakuja kuielezea historia yake kwa mapana zaidi. Lakini pia ukitazama kwa kule mbele ni kama vile kuna ukuta wa mabati na ni ukuta ambao umejengwa katika siku za hivi karibuni na ni mabati ambayo bila shaka yametokana na nyumba ambayo ilivunjwa hapa. Lakini wakati huu anaishi maisha gani? Kaka Hamis atatuonyesha ni wapi ama ni sehemu gani anayoishi kwa sasa hivi na mazingira haya kwa sasa yakoje. Kaka Hamis, kwanza pole sana na hili ambalo limekukuta.
Mimi sitaki kusema nimepoa kwa sababu bado napumulia mipira. Hili ni banda ambalo nilikuwa ninaishi, limevunjwa na huyo kigogo kwa vitisho. Hili lilikuwa banda la vyumba vitatu na sebule ambalo nilikuwa ninaishi mimi na binti yangu, lakini lilivunjwa kwa vitisho ili niweze kuondoka mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Ya, na baada ya kuvunja bati alizichukua ili nisiziezeke tena. Kwanza alivunja mvunjo wa kwanza inchi pamoja na mabati akayachukua pamoja na mbao. Haya, baada ya fulani akanikamatisha tena akaniweka ndani, akaja kumalizia matofali yaliyokuwa yamesimama na milango na madirisha. Mimi nikiwa ninaishi katika banda la nani la maplastiki ambalo nimelijenga, naishi mimi na binti yangu wa kike. Wakati huo ilikuwa ni mwaka 2010 wakati analivunja, ilikuwa mara ya kwanza, binti yangu akiwa chekechea.
Sawa. Sawa, hebu labda ungeenda kutuonyesha sasa wapi unapoishi na binti yako wakati huu.
Haya, twendeni.
Mtazamaji wa DTV, kama ambavyo umemsikia ndugu yetu Bwana Hamisi Haidar, hayo ndio ambayo yamemkuta na ataenda kutuelezea kisa na mkasa, nini ambacho kilitokea hadi akavunjiwa nyumba hii. Lakini wakati huu tunataka tuone ni wapi ambapo anaishi yeye na binti yake ambaye tangu mwaka 2010 ndipo ambapo vunjiwa nyumba hii. Kuna ndio choo ambacho tunatumia sasa hivi.
Hiki ndio choo ambacho ninakitumia na chenyewe nacho kilivunjwa. Haya nimeyaweka weka tu, nimeyakusanya ili niweze kupata huduma ya choo badala ya kwenda kwa jirani. Pale kulikuwa na jiko nalo ameliangusha. Banda lile sio banda, ni vitu tu nimesimamisha simamisha ili kuweza kuweka vitu vyangu visiharibike. Ingawa hebu fikiria wewe mtizamaji wa DTV, tangu mwaka 2010 mpaka leo 2024, inamaanisha siku hadi siku vitu vyangu vinazidi kuteketea. Angalia hiki kitanda hapa.
Hiki kilikuwa ni kitanda.
Hicho kilikuwa kitanda cha zamani tu kwa wakati huo vinatengenezwa hivi vitanda.
Ndio.
Angalia sasa hivi kimeshageuka kuwa kuni. Ni kitanda hiki. Haya.
Se? Sawa, hebu twende basi tukaone hapo unapolala wakati huu wewe na binti yako. Tuone. Naona pia ulikuwa na baiskeli hii hapa
Hii baiskeli naitumia kubebea bebea mizigo midogo midogo.
na inatumika mpaka wakati huu.
Nikijaza upepo tu naitumia.
Okay, na bila shaka hizi ni uniform za binti yako.
Hizi uniform za binti yangu Cleopatra.
Sasa hivi yuko darasa la ngapi?
Sasa hivi Cleopatra yuko darasa la 5.
Sawa.
Cleopatra yuko darasa la 5, anaendelea vizuri tu, ingawa tunaishi katika mazingira magumu, na mimi utafutaji wangu wa pesa wa kumkimu kila anapokwenda shule ni mgumu, lakini najitahidi. Kwa hiyo yani kama kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia kukizi mahitaji ya mwanangu ya shule, basi naye vile vile na ukaribisha msaada wake.
Sawa. Kabla hatujaenda huko kwa ajili ya kumpatia mtoto wako msaada, labda na tujue pia na mazingira ya maisha unayoishi hapa. Hebu tuingie ndani tuone hapo ambapo unajihifadhi kwa wakati huu. Mtazamaji wa DTV, hapa ni chumbani kwa ndugu yetu Bwana Hamisi Haidar ambaye alikuwa na nyumba nzuri tu, nyumba ya vyumba vitatu pamoja na sebule, lakini mwisho wa siku ikadondoshwa ama ikaangushwa na maisha yake hapa ndipo anapoishi. Naona kuna vitu vingi umevihifadhi maeneo haya kama sebuleni vile, ama sivyo?
Nimefanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingine inabidi nikae navyo karibu, ingawa kuna vitu vingi tu vimeshaharibika, kwa sababu tangu mwaka 2010 mpaka hii 2024 ni miaka 14.
Okay. Ya 14.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, hapa ndipo ambapo anajihifadhi ndugu yetu Hamisi Haidar. Na kama unavyotazama analala chini, lakini hayo ndiyo maisha ambayo kwa wakati huu anaishi, na ni baada ya madhila ambayo ataenda kutueleza hapo mbeleni, na endelea kuwa nasi uweze kufahamu mengi. Mimi naitwa Adamu Hussein na utaweza kufahamu mengi zaidi kupitia ndugu yetu Bwana Hamisi Haidar. Tumeona uniform za mtoto, lakini nguo ni nyingi sana. Labda hebu tuambie zaidi kuhusu maisha yako wewe na mwanao Cleopatra, si ndio anaitwa hivyo?
Ndio, Cleopatra ni binti yangu ambaye nimeanza kuishi naye akiwa na umri wa mwaka 1.5. Mama yake alimleta kwangu. Na alipomleta mimi ilinilazimu nimpokee kwa sababu yule Cleopatra ni damu yangu. Kuna mababa huwa wanafadhaika pindi wanapolea watoto na wanawake waliozaa nao. Lakini sikutaka kufadhaika kwa sababu Cleopatra nilikuwa najua kabisa huyu ni mwanangu kama alivyokuwa analelewa mama yake ambaye ameamua kuja kumtelekeza kwangu, na sio amekuja kumtelekeza kwangu, ameniletea kama bwana mtoto huyu hapa sasa hivi ni zamu yako ya kuishi naye, na mimi siku sita. Of course nilikuwa naishi naye katika mazingira magumu, namuogesha, nambadilisha nguo pindi anapokuwa amejisaidia, lakini namshukuru Mungu sasa hivi Cleopatra amekuwa anajihudumia mwenyewe, mpaka vitu vingine ananidanganya ni baba wati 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 wati. Na mimi nafurahi, naona kweli mwanangu amekuwa amefikia, mpaka wakati mwingine ananichekesha, wakati mwingine yeye ndo ananikumbusha, hivi baba, lini tutaenda kwenye makaburi alikozikiwa babu? Oh, basi tutakwenda siku fulani. Tunakwenda tukitoka kwenye kaburi la alikozikwa babu, lakini twende na alikozikwa bibi. Sawa, hivyo yani.
Sawa. Na ulikuwa humhudumii ndio maana mamake akakuletea au ilikuwa vipi?
Mama yake sitaki kusema ana matatizo ya akili kidogo, lakini kama amefanyiwa mambo fulani ya Kiswahili na ndugu zake, kwa sababu bibi yao ameacha mali. Mali alizoziacha bibi yao ndio zilimsababisha bibi yake Cleopatra kubadilishwa akili na dada yake. Dada yake ambaye ni bibi yake Cleopatra huyo. Na hii yote ni sosi kwa sababu ya mali. Kwa hiyo mapungufu aliyokuwa nayo mama yake Cleopatra mimi nimeyakubali, lakini nimeyatambua baada ya kupata mtoto na yeye, kwa vile alivyoniletea mwanangu ili lazima nimpokee. Kwa nini? Kwa sababu kwanza alikuwa akija kwangu anachukua chupi, magauni, viatu ambavyo nanunua na hifadhi kwa ajili ya mwanangu, mamake akija nimpe. Lakini akienda navyo huko kwao alikuwa anaviuza kutokana na mapungufu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hata alipofikia kuja kunibwagia, mimi mwenyewe nilifurahi sana, nikaona sasa hivi sasa kama nilikuwa nadaiwa na chama fulani cha mikopo, sasa hivi nimeshamaliza deni kweli. Tangu amenikabidhi mtoto akiwa na umri wa mwaka 1.5 mpaka sasa hivi mtoto anakimbilia mwaka wa 13 sasa. Mama yake wala hajawahi kuja kuniuliza hata siku moja kama mtoto anaendeleaje.
Na wala huwasiliani naye kabisa?
Mimi nikitaka kumuona mama yake, mama mtoto, najua nifanye nini ili nimuone.
Lakini sitaki tena kurudiana naye, niishi naye pamoja kwa ajili ya kumlea mtoto, kwa sababu kwanza yeye mpaka sasa hivi ana mtoto mwingine, alafu mapungufu aliyokuwa nayo nahisi bado yale yale anayo. Kwa hiyo ili familia iwe bora, bora niendelee tu kuishi na binti yangu na yeye aendelee kuishi maisha anayoyaishi, kwa sababu hata ukiwa na rafiki, rafiki akiwa mjinga, ujinga wa rafiki yako unamwacha nao vile vile. Ukimwambia hiki usifanye, akifanya basi unakuwa ndio rafiki yangu, lakini vitu fulani vibaya akitaka kuvifanya simkatazi.
Sawa. Wakati nakuja ulikuwa unanipa story kwamba kuna nguo ya kihistoria humu ndani. Hebu twende tukaione. Mtazamaji wa DTV, humu ndani kuna historia, kuna vitu vingi ambavyo huyu baba yetu kwa umri wake ni baba yetu anavyo na alitusimulia, lakini nataka na wewe uone namna baba wanavyowalea watoto wao, hasa watoto wa kike, na atatusimulia maisha anayoishi na Cleopatra, mtoto wake pekee, mtoto wa kike ambaye alikabidhiwa na mama yake tangu akiwa na umri wa mwaka 1.5. Anaeleza, anasema kwamba wakati analetwa alikuwa na nguo moja kumbukizi. Nguo yenyewe nadhani ndio hii hapa eh?
Ili gauni hili ndio gauni ambalo mama yake Cleopatra alimrudisha nalo. Kama ukiliangalia vizuri, magauni haya yanauzwa special gauni na chupi. Lakini wakati mama yake Cleopatra walimwacha na ili tu bila ya chupi. Sababu mimi si baba kweli, nilimnunulia nguo zingine mwanangu, tukaanza maisha. Kuna nguo nyingi tu mwanangu nimemnunulia kiasi kwamba mpaka nguo zingine zimechakaa bila ya yeye kuzivaa.
Kwa nini sasa umeliamua kuliweka hapa hiki kigauni?
Nimeamua kuliweka hapa iwe kama kumbukumbu, na nina mpango wa kununua gauni lingine size kama hii, na liwe brand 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 new, liwe jipya kabisa, ili nilihifadhi vizuri, kwa sababu hili sasa hivi tayari limeshaanza kumong'onyoka, kwa sababu lina muda mrefu liko hapa. Tangu tumeanza kuishi hapa liko hapa ili gauni.
Sawa. Sawa, naona pia kuna kama bembea hivi ulilitengeneza kwa ajili ya mwanao,
Ndio. Ili bembea alikuwa nilitengeneza kwa ajili ya Cleopatra, kiasi kwamba wakati mwingine walikuwa wananani wakitoka shule mapema na rafiki zake mpaka mimi nawafukuza, nyinyi nendeni nyumbani, mmetoka shule muda mrefu. Kama ni bembea mtakuja mbembea hata kesho. Zamu yangu bado, basi watabembea bembea hapo. Sasa hivi limekaa kama makumbusho, lakini kama viongozi wahusika wakiguswa na klipu yangu, nikipata msaada, basi napenda sana kuishi na bembea, sio kwa ajili ya mtoto tu. Ujue bembea hata watu wazima, angalia kwenye majumba ya watu wenye uwezo kuna mabembea tofauti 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 tofauti, kwa sababu bembea nayo ni moja ya diet,
hata wewe mwenyewe inaliwaza.
ni moja ya chakula ambacho binadamu anatakiwa akitumie, ila wengi wao kutokana na mazingira wanayoyaishi ndio nakuta mtu hana bembea.
Sawa. Cleopatra wakati huu yuko wapi?
Sasa hivi Cleopatra yuko shule, anasoma darasa la 5. Sasa sitaki kusema ni shule gani, lakini Cleopatra yuko shule, yuko darasa la 5, anaendelea vizuri tu, ingawa shule zetu ndo hizo kidumu na ufagio, lakini anauelewa, anajua, anajijua yeye ni nani na anafanya nini. Haishi kunikumbusha kama baba, kesho kutwa Ijumaa, kesho inabidi uniandalie hela yangu ya chakula na hela ya mtihani. Hivyo nafurahi sana ukuaji wake Cleopatra, ingawa nina changamoto kubwa za kimaisha.
Wakati huu unaishi naye hapa nyumbani au anaishi kwa ndugu zako wengine?
Sasa hivi ninaishi naye hapa, lakini akirudi shule anakwenda kwa rafiki yangu Kwa ajili ya kucheza na nani, kwa ajili ya kucheza, kufundishwa mazingira fulani ya maisha ya mtoto wa kike, mpaka hapo usiku ninapoenda kumfata kuja kulala huku.
Sawa. Labda tungependa kufahamu wakati huu wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kusema kweli, yani mimi kama kuku wa Kiswahili bila kuchakua chakua chini siwezi kula. Mimi ni fundi wa kuchora na kuandika kwa rangi, artist, lakini basi sina uhakika wa kupata shilingi 5,000 kila siku. Wakati mwingine inaweza ikafika hata wiki sijapata shilingi 5,000, ila namtumia. Kuna dada yangu, mtoto wa baba yangu mdogo, ambaye wanaishi kwenye ploti hii hii imekatwa, yeye anafanya biashara ya miogo ya kukaanga, anaitwa Sister Asha. Nikiwa sina pesa ya kumpa Cleopatra kwa chakula kwa ajili ya shule, yeye ndio anampa. Nikija nikipata kazi namlipa. Hivyo kwa kweli kipato changu yani kiko chini kwa wastani.
Sawa, wakati tunapita hiki njia kuja kuona hiki kigauni cha Cleopatra, nimeona kuna machupa mengi yamerundikwa pale mbele. Yale machupa uliyaokota kwa ajili ya kuuza ama hebu tuambie kwa nini machupa yale?
Hayo machupa, ujue Dar es Salaam sasa hivi watu wanakunywa sana maji ya chupa. Na hata mvutaji wa sigara kama kila akivuta sigara akikitupa kipisi ndani, ajue baada ya mwaka vinaweza vikajaa viroba vitatu.
Okay.
Kwa hiyo hizo chupa ni chupa ambazo nikinywa maji naitupia humu humu, nikinywa maji naitupia humu humu, nikinywa maji naitupia humu humu. Zikiwa nyingi nazikusanya napeleka sehemu ambako wananunua chupa tupu.
Okay.
Lakini naomba nyinyi watangazaji wa DTV na watizamaji wa DTV wasinielewe vibaya kama vile ninaokota machupa alafu naenda kuyapima. Hapana, hizo ni chupa ambazo mimi mwenyewe nanunua chupa ya maji nikishakunywa naitupa humu humu ndani, zikiwa nyingi nazikusanya naenda nazipima, tunapata hela, maisha yanaendelea.
Sawa. Linaweza likaibuka swali kwamba Cleopatra sasa hivi kubwa wa miaka 10 na ngapi sasa hivi?
Ana umri wa miaka 12 kwa sababu amezaliwa 2012, mwaka 2012.
Okay. Okay, sawa sawa.
Sasa kama hii 2024 itakapofika mwezi wa 7 basi atakuwa na miaka 12.
Sawa. Maisha yake ya shuleni, uniform, madaftari unagharamia vizuri ama kuna shida ambayo unahitaji kwa ajili ya Cleopatra?
Kwa kweli ujue tembo hashindwi mkonga wake, na hata kama akiushindwa ni vigumu wewe kubaini kama huyu tembo huyu sasa hivi mkonga wake umemshinda. Na kizi mahitaji ya Cleopatra katika mazingira magumu, wakati mwingine nakuwa niko tayari mimi nilale na njaa, lakini mwanangu nibakiwe na hela ya kumpa mwanangu ikamsaidie shuleni. Kwanza kama madaftari mimi napenda sana kwenda kununua kwa nani huyu Tahafif ambaye ana maduka Kariakoo, Posta kule, nanunua kwa nani kwa bei ya jumla wholesale. Unakuta bei ya madaftari 12 kule sio sawasawa na bei ya madaftari 8 Mapinduzi au madukani hivyo. Kwa hiyo na system ya kununua madaftari kwa dozen. Okay, kwa mfano kama anahitaji madaftari dazeni moja, madaftari 12, mimi nikiwa na hela naweza nikanunua dazeni moja na nusu. Baba, daftari la nani la maarifa ya nyumbani la
Jamii.
maarifa ya jamii limeisha, natoa moja nampa. Baba, daftari la hesabu limeisha, natoa moja nampa. Kwenye pilika pilika zangu nikipata tena pesa, nikienda huko mjini nanunua tena madaftari mengine kwa bei ya jumla na kuja na kaa nayo ndani. Hayo ndo maisha ambayo ninaishi.
Sawa, mtazamaji wa DTV, leo ni siku ya Ijumaa ambapo tumefika hapa kwa mzee wetu, kaka yetu Bwana Hamisi Haidar, Na kama alivyotueleza ni kwamba anaishi na binti yake. Wakati huu bado yupo shuleni, hatukumkuta, lakini tunakuahidi siku moja tutakuja kupiga stori na Cleopatra atueleze maisha ya hapa nyumbani, anavyoishi na baba yake, anavyomisi kuona wenzake wanaishi na wazazi wawili. Utakuja kufahamu kupitia hapa hapa DTV. Lakini ni kusihi tu mtazamaji, mzee wetu huyu hapa ameeleza mambo mengi, changamoto za Cleopatra, lakini pia na zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama una shilingi 1000, una shilingi 2000, 3000, una 100,000, unaweza ukamtumia kupitia namba ambayo itapita hapo chini, utamsaidia na atashukuru sana na Mungu atakubariki mno. Basi niishie hapo. Mimi ni Adamu Hussein, nipo na Fabian Kisaka nyuma ya kamera.